Taifa ya kushughulikia malalamishi ya mazingira imezuru chemichemi ya maji eneo la Ondiri huko Kikuyu baada ya taarifa kuhusu uchafuzi wake. Hata hivyo, idara za NEMA na mamlaka ya maji zilizidi kulaumiana kuhusu ni nani amelegeza kamba. Ni taarifa yake mwanahabari Mark Namaswa.
Siku chache baada ya masaibu ya chemichemi Ondiri kuangaziwa, wadau wakiwemo NEMA, serikali ya kaunti ya Kiambu, mamlaka ya maji na ushirika wa wanyamapori EAWS wamefika kutathmini hali ya mambo. Hii ikifuatia mkutano wao kujadili hatima ya chemichemi hiyo ambayo ni vyanzo vya mto Nairobi na chemichemi ya Kikuyu.
This swamp requires serious demarcation so that we can actually know, identify the boundaries between the farmers and also the swamp.
Kuwepo kwa miti isiyo asili, kilimo na kemikali za shambani pia kumetajwa kuwa miongoni mwa tishio kwa chemichemi hii.
What is called damage control, rather than actually preventing them from happening. And we have authority or management authorities that can be able to do that. But they are mandated to do that, but they do not do their work. So what happens eventually is that we have to come in to control what already has been damaged. And we can see that the Ondiri swamp, for instance, it is actually drying up.
Kikuyu have never had a central sewer system. That is something which the government should be looking into. Then there is a lot of the garbage dump site here.
Hata hivyo, lawama kati ya NEMA na mamlaka ya maji zilitamba, NEMA ikidai rasilimali hazitoshi, mamlaka ya maji ikidai jukumu la ulinzi wa chemichemi ni wa idara kadhaa.
Challenge has been in terms of enforcement. In terms of, you find that our staffs are very lean, so we cannot be all over to do the enforcement.
We cannot apportion blame to NEMA alone. We cannot do it to Water Resource Authority or the county. The damage has been done, and therefore as all the multi-agencies, we need to come back and say, let us sort out this problem once and for all.
Chemichemi hii inakisiwa kuwa ya ekari 75 awali ambazo sasa zimepungua hadi 50. Wakulima wakijisongezea mashamba, wengine wakichota maji kupita kiasi na wengine wakitupa taka humu bila wasiwasi. Mark Namaswa, KTN News.